Hello guys, I hope you are doing well. Hope you are doing wonderful guys. Karibuni sana. Welcome to this YouTube channel guys. Na kama wewe ni mgeni hapo hivyo, make sure you like and comment and subscribe hapo hivyo kwa hii YouTube channel eh. And kusema ukweli guys, I'm here and I'm not that happy. I'm not that happy hata kidogo. Mambo si mazuri kwa ground. Vile mimi naona things are not working kulingana vile inafaa zikuwe zinafanyika. First of all guys, mimi na believe that Mungu anafanya kazi pamoja na wale ambao wote wanamwamini, wanaenenda pamoja na yeye. And this mission ya mama ya DCI Fred ama kuokoa mama ya DCI Fred ni mission ambayo tunaamini ya kwamba itakuwa successful. And the only thing yenye inaweza fanya hii mission ikuwe successful ni Mungu apate kuingilia katikati, tuweze kuweka Mungu mbele katika hii mambo yote. Na nimekuwa nikiambia Senior Dave mara nyingi sana, Senior Dave, whenever you go in such a missions, ukienda kwa mission kama hizi, make sure hujaenda peke yako kama huna mtumishi wa Mungu, kuwa pamoja na yeye, kwa sababu mission kama hizi si za vita za mikono, hizi ni spiritual wars. Na wakati mnapoenda pale, alafu mnapata kwamba kuna ile faith yenu pia iko chini pale, na mambo yenye mnaenda ndani yake ni ya uganga, kwa sababu hata ukiangalia mission za Senior Dave nyingi nyingi zimekuwa ni za uganga, wachawi, hizo ndio zimekuwa kwa wingi sana. Na wakati mnaenda unapata kwamba mko peke yenu, mmeenda pale na ni mission za wachawi na hamna mwenye mmebeba kama mtumishi wa Mungu, hizo vita zinakuanga ngumu sana na zinawapatia headache kabisa na zinawaumiza watu wengi kabisa. Sasa tulikuwa tumeingia katika mission ya kuokoa mama ya DCI Fred. DCI Fred alikuwa peke yake, lakini tuliona mwingine amekuja akaingia, askari mwingine akaingilia katikati ili kuweza kusaidia nani? DCI Fred. Kusema ukweli na siwafichi, huyu askari ameingilia katikati, hata sijaona kazi kubwa yenye amefanya, sijaona kazi kubwa hata kidogo yenye amefanya. Tuongee tu ukweli niko hapa, kwa sababu as a police officer huwezi ona ama huwezi kuwa umeenda kuokoa alafu unaona vita zinachacha and you are there watching vita zikiendelea, na wewe ni kama police officer huwezi chukua sheria ya kushika wale ambao wanaleta vita pale. Kitu ya kwanza, these people walikuwa wanafaa kwanza wakuwe behind the bars. Makosa ya kwanza ni kuchukua mama Fred kumficha, kumabduct na kumficha. Hiyo ndio makosa kubwa yenye iko pale. And that's why nasema kwamba these people, kwanza, kitu ya kwanza wangekuwa kwanza wafanye wako wapi? Wako kule ndani kabisa, wamefungiwa. Huyu askari angeamrisha hiyo mambo kama hayo. Na tuliona mpaka wazee wa kijiji wanaingilia ndani, na wao pia wako ndani ya hizo vita, ni kama wanajaribu kupigana pia wao. Hmm? Huyu askari sijaona kitu kubwa yenye amefanya. Heri DCI Fred mara 200. Ingekuwa ni mission nyingine, si DCI Fred ako huko ndani, mngeona vile vile DCI Fred angefanya na uamuzi ya DCI Fred amefanya. Saa hizi DCI Fred, mjue hata akili yake haifunction vizuri kwa sababu ile mambo yenye amepatana nayo kwa hiyo boma. Akili ya DCI Fred haifunction vizuri kwa sababu ile mambo yenye amepatana nayo wapi? Pale kwa boma. Kitu kingine to add on that, Senior Dave, mimi nataka kuchukua makosa na kuchukua makosa kwa nini? Tumekuwa tukikwambia mara nyingi sana, ukienda commission kama hizi, beba mtumishi wa Mungu. Ungekuwa na Apostle Joshua ama Pastor Nancy kwa hii mission, mambo ingekuwa iko sawa kabisa, kila kitu ingekuwa iko shwari kabisa. Na si watu si kushindwa, wameshindwa vile Apostle Joshua ama Pastor Nancy anaweza kufika pale. Na wakati ulikuwa unaenda pale kwenye kule Migori, gari yako haikuwa imejaa, gari haikuwa imejaa. Ungeenda na mmoja wao watu kwa hii mission, mambo ingekuwa iko sawa kabisa. Jambo lingine nataka kuongeza hapa, mjue ya kwamba hii ni deadly mission, na ikiwa deadly mission, mzee Baba Fred ameharibiwa akili, amefungwa akili, asiongee, asiseme mambo yoyote pale, yeye ako tu pale hivyo, mjue hivyo. Na hizo ni maspirit, hizo ni mashetani, hao ni maroho za waganga zinafanya kazi hapo. Si kitu simple ya kucheza tu nayo hii guys. This is not a playing game, si mchezo ya kucheza. Hii ni kitu serious. Ikifika ni mambo na mashamba, hii inakuanga kitu ingine serious. Vile nimeona Hizi ni vita za kiroho, na ikifika ni mashamba hapa, naona DCI Fred kuna shida kubwa sana. Mimi, an advice yenye naweza kupatia DCI Fred ni moja. Hata kama hii mambo ya shamba itakuja, mtakuja kusolve. Mimi ningependa kukwambia kwamba hiyo shamba heri umuuze hiyo shamba kama familia. Uzeni hiyo shamba, move ahead, go and buy another shamba katika place ingine, mkiwa na baba yako na wazazi wako, mkiwa na wazazi wako. Cause hiyo sio place tu moja yenye mnaweza kaa pale. Mmeona vile hawa watu wanawatakia. These people can even kill you kwa sababu ya mambo na shamba. Kama wamebeba mama yenyu wameenda kumficha kwa sababu ya shamba, saizi wanasema ya kwamba ati lazima kwanza muweze kuhama kutoka kwa hiyo boma ndio waweze kumletea mama yenyu. Police officer amekuja ameingilia katikati, apart from DCI Fred. Police officer ameingilia katikati na wanasema vizuri sana, kwanza wao ndio wako na mama yenu, wanajua mahali mama yenu wako. Mbona hao watu wasichukuliwe sheria haraka haraka? Mbona wasidiliwe na wao haraka haraka mpaka waseme mahali penye huyu mama DCI Fred ako? Mbona huyu askari anambembeleza? Saa hizi najua DCI Fred anaweza kosa kufanya chenye atafanya kwa sababu ya ile vile labda anaweza kuwa amefanyiwa na hawa watu. You never know. Hmm? Huwezi ukajua, labda kuna vile wamemfanya mpaka DCI Fred. Na ile kitu yenye iko hapa ni kwa sababu ya wivu. Wanafikiria labda hii gari ya Senior Dave labda ni ya DCI Fred. Ati kwa sababu Fred aliweza kujenga nyumba na akajenga babake, ati sasa Fred ako na pesa. Hmm? Ndio kwa sababu anamsikilia wivu, wanataka kummaliza mpaka hata wamaliza mpaka kazi yake. Wivu ndio iko hapa katikati. Na that's why nilikuwa nawaambia hapa si parahisi, hapa si parahisi hata kidogo. Hii mambo ni ngumu kabisa, hii mambo ni ngumu kabisa. Na Senior Dave, usifikirie it is a laughing matter. This is not a laughing matter. Hii ni kitu ingine mzito kabisa. Na mimi najua hii mambo si ya kuchukulia na mzaha, mfikirie itakuwa hivyo hivyo. Senior Dave, nataka kukuambia kitu kingine. Mumeona huyo ni mganga ambaye mumeenda kwake, mumepatana na mganga. Nyinyi mmepatana na mganga, kuna wale ambao wako side ya mganga, wako hapo na wakiwa hiyo familia ya kina DCI Fred of the other side, wako kwa upande wa mganga. Wakati mmeingia kwa hiyo shamba, mmeona ni watu wangapi wameruka upande wa mganga? How many people wenye wameruka side ya mganga? Ni wengi sana, which means those people wenye wako hiyo area, wengi wao wako ndani ya uganga kabisa, wako involved kabisa ndani ya uganga. Hiyo inamaanisha nini? Wewe ukiwa umeenda hapo kama hauna nguvu, you will find yourself katika hiyo uganga. Kama hauna nguvu za kiungu, utajipata katika hiyo uganga, na ukijipata katika hiyo uganga, wamesha kuingiza katika mambo yao, na hata wakitaka kukumaliza it will be easier kukumaliza kwa sababu already wamesha kuingiza katika mambo yao. I'm telling you and please, I'm telling you this one. Senior Dave, ukiwa hapo kama mtu mwenye unajua chenye unafanya, make sure umeita pasta moja, tafuta pasta moja at least kuwe hapo. Don't ignore this. Don't ignore this. Hiyo nyasi yenye umekula, umekula nyasi, ni kwa nini umekula? Ile kitu imefanya umekula hiyo nyasi ni kwa sababu umekuwa overpowered na nguvu za waganga ambazo ziko hapo. You have been overpowered by the strength of waganga ambao wako wapi? Ambao wako pale. Lakini kama kungekuwa na mtumishi wa Mungu ako pale, Calling the name of God only is not enough. Because umesikia tu ukitaja Mungu is not enough. Si vibaya, lakini is not enough. Ungekuwa na mtumishi wa Mungu pale, hiyo nyasi haungeiguza hata kidogo. Because maombi ingeanza before hata umfikie mganga. Maombi ingeanzia huko kitambo. Intercessory ingeanzia huko kama mjafika kwa mganga. Na watu wengi sana wangeweza kujitokeza kusema ya kwamba sisi pia tuko involved katika hii maneno. Lakini because of your ignorance, ignorance yenye uko nayo Senior Dave, ndio imefanya ukafika mahali penye umefika. Alafu to add on that, unakula nyasi na hiyo area, hiyo kitu haijanifurahisha hata kidogo. I'm not happy at all with that. May the Lord intervene in that matter, in that situation. Umekulishwa nyasi na mganga. The same same mganga ndiye anakuja hapo pia anakuzungusha na hizo vitu zake. Hii inakuonyesha namna gani? Hizo ni nguvu gani ambazo anajaribu kukupandia?
Ama kupanda juu yako. Hizo ni nguvu aina gani? Sio kitu easy hapa. It's not an easy thing vile tunafikiria hapo. Mjue ya kwamba vile mko hivyo saa hizi ni nguvu za waganga zimewazingira hapo. Ni nguvu za waganga zimewazingira hapo. Nguvu za Mungu zinahitajika hapo. Tunataka maombi ya kuwa katika hiyo area, ifanyiwe hiyo area. Mtumishi wa Mungu aingie hapo afanye kazi yake, hizi nguvu zipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Askari huyo askari hajanifurahisha. Narudi hapo. Huyo askari hajanifurahisha hata kidogo. Hata sijui ni kazi yake ni gani yenye anafanya hapo. These people should be behind the bus. Before mfika kwa huyu MGANGA, wangekuwa kwanza wako behind the bus. Mfikange kwa MGANGA mkiwa na pastor na sasa akina DCI Fred mkiwa kwa hao wengine wakiwa wameshikwa wako ndani already. Wawache kuleta vita hapa. Kwanza kuna kamoja hapa naona kako na vita sana. Huyu kijana wa huyu mzee, huyu uncle ya Fred. Nimeona ako na mdomo kabisa kabisa kabisa. Hao watu ilikuwa inafaa kwanza vile mliita huyu pastor mwingine, I mean huyu askari mwingine. Hao watu wangekuwa kwanza wameshatandikwa ndani, kwanza wakae ndani. Nyinyi sasa mkuje kwa ground musolve hii maneno mkiwa na pastor pale, maombi ikiwa hapo, ndio mfikie MGANGA mkiwa na pastor. Hii mambo ya kusema ati oh, kwanza lazima kwanza ati muhame kwa nini kwanza ndio muende ndio mama yenu aletwe, hiyo mambo hata ingefika hapo. Nguvu za Mungu ndizo zingefanya muweze kuleta mama hata bila nyinyi kuweza kuzungumzia mambo ya kuhama hapo kwanza. Mama angekuwa kwa ground hata kama bado hamjafikia kwa MGANGA. Cause Mungu hajawahi shindwa na lolote. Mungu hajawahi shindwa na lolote. Maombi yenye ingekuwa pale, hiyo ndio ingekuwa ya kufunga nguvu zote za giza hata za huyo MGANGA, na ziweze kufungua nguvu mpya za kuleta mama na kuonyeshana mahali mama yuko. Lakini mlianza na njia zingine ambazo si straight. Mungelianza na ya kwamba tuchukue pastor tukuje na yeye, tuanze na yeye, hii maombi ianze hivi kwa hivi kwa hivi kwa hivi. Hiyo kitu ndio ingesaidia pakubwa zaidi. Hii kuhangaika yote haingekuwa hapo. Hii kukulishwa nyasi senior Dave, haungekula nyasi. Sasa mnapatia watumishi wa Mungu kazi ngumu, kwa sababu ile kazi iko hapa si rahisi. Ni kupigana vita mara mbili. Vita yenye iko hapa ya kwanza, lazima mama DCI Fred apiganiwe vita zake za kuweza kufunguliwa katika sehemu yuko, sehemu yenye iko. Vita zingine ambazo ziko hapa hata si mara mbili, ni ya kwamba huyu MGANGA lazima atandikwe vita zake, ashindwe katika nguvu zake, achomwe kabisa. Vita zenye ziko hapa zingine, familia ya senior kina DCI Fred lazima ikombolewe. Vita zenye ziko hapa, Senior Dave pia wewe lazima ufanyiwe deliverance. Because hii kitu pia wewe imekuaffect, imekuguza. Na haijakuguza kidogo, imekuguza. Wakati ulikulishwa nyasi pale, that's the moment hii kitu ilikuguza. Wakati huyu mzungu, huyu MGANGA alikuja na hizo vitu zake akaanza kuzungusha juu hivi. That is hapo when alikuja akakuinvolve katika hiyo maneno. Deliverance should be done upon you, all of you people. Nyinyi wote, familia mzima, na wewe Senior Dave na hao mpaka huyu MGANGA chomwe kabisa. So please, kama unasikia vizuri sana, ita pastor with an immediate effect, aingie afanye kazi yake, Mungu aendelee kutenda kazi yake. Without that itakuwa ni ngumu sana, but ile kitu yenye iko, sisi tunawaombea tu kabisa, kila kitu kiwe shwari na Mungu azidi kufungua njia kabisa katika jina la Yesu Kristo. But always hear what you are told. Senior Dave, wewe ndio ulikuwa umeenda pale ukiwa kama sober person, cause DCI Fred akili yake iko sawa kabisa, kwa sababu ile mambo yenye kwa ground. Baba ya DCI Fred ndio huyo pia ameshatumika, wameshawekelewa hii mambo ya uganga, amefungwa macho. So eyes ziko kwako wewe mwenyewe unaonekana ukiwa sober. Hawa watu si wazuri, hawa watu si wazuri. Those people can kill the whole of this family ya DCI Fred kwa sababu ya mambo na shamba. Deal with mama DCI Fred first spiritually, ndio mambo ya shamba ikuje ifuate.
Nataka kuambia kwamba when you deal with this matter ya mama DCI Fred kwanza, hii ingine itakuja kama imejiweka vizuri kabisa, kwa sababu hakuna lenye linashinda Mungu, hakuna lenye linashinda Mungu. Deal with that first, na Mungu ataweka wazi haya mambo mengine yote, itakuwa ni shwari kabisa, itakuwa sawa, and all shall be well. Because ni vizuri sometimes pia kupata advices from other people and use those advices, don't just ignore. Unaweza ignore, kumbe upate ya kwamba hizo ndio zingeweza kukusaidia mahali. Hmm? Mungu mbele katika kila kitu, Mungu mbele. Mark those words and use those words. Mungu mbele. Mtumishi wa Mungu akuje pale kwa ground afanye kazi yake. And all shall be well. We pray. We are also praying that God intervene na afanye kazi yake katika hii maneno, kwa sababu Mungu ndiye anaweza katika kila jambo na hakuna linaloshinda Mungu katika jina la Yesu Kristo. So that is it how it is. Guys, kama ni mgeni na hujasubscribe, make sure you like, comment and subscribe hapo hivyo. Tukienda tukisonga mbele hapa hivi na tuzidi kuombea this family ya kwamba Mungu azidi kuintervene apate kutenda makubwa katika hii familia ya DCI Fred, kwa sababu they are really suffering. These people wamefunikwa na uganga na urogi, wamefunikwa na nguvu za urogi, na Mungu ataingilia katikati, atatengeneza njia na kila kitu itakuwa shwari. Thank you so much for watching. God bless you. Mungu anawapenda nami nawapenda tu kabisa kabisa. Asanteni.